Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi salamu abdihi istafa wa ala khairi nabihi istafa amunazil alayhi min rabbih laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana wa qurrata a'yunina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud. Wazee wangu, tuligusia juzi nani watu ambao walikuwa wa Khandaq, ambao walikuwa wamechimbiwa mashimo kisha baadaye wakatiwa kwa ajili ya kuchomwa kwenye mashimo hayo, wametupiwa hapo. Wanzur ila rahmatillahi ta'ala, hapa ndipo pale ambapo mwanadamu anatakikana aangalie rehma ya Allah, biman lajaa ilaihi bahithan anil haqi, kwa mtu ambaye anaomtegemea Allah katika kuitafuta haki. Wa huwa alqailu, Allah ndio yule mwenye kusema, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhallun, nyote mmepotea, illa man hadaituhu, isipokuwa yule ambaye nilikuwa nimemuongoza. Fastahduni ahdikum, basi takeni mimi nikupeni msaada wa kukuongozeni, nitakuongozeni. Faja'ala karamatan adhimatan lihadha alghulam, Allah amemruzuku mtoto mdogo kuweza kuua yule mnyama kwa ajili ya kutaka kumuonyesha kuwa leo ladaina makinun amin, kuwa ana daraja kubwa sana. Hichi kisa tumeshazungumza hapa, tunatoka tulipokuwa tumefika. Fahajarun saghir, kijana anachukua jiwe anasema leo nitajua baina ya shekhe na mchawi yupi bora ambaye anafatwa. Akasema kama ya Rabbi, huyu shekhe umemridhia na umeona ni bora. Hadithi hii anasimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ninaomba huyu mnyama afe ili watu waweze kupita na safari zao. Alivyopita akarusha lile jiwe kalitupa, subhanal malikul quddus, lilivyompata mnyama, mnyama pale pale akafa. Hapa inaonyesha mtu tunatakiwa tuwe na husnu dhanni, tuwe na tabia ya kudhania dhana nzuri. Mtu yoyote alikuwa na dhana nzuri anapata mwisho mwema, na mtu yoyote alikuwa ana dhana mbaya anapata mwisho mbaya katika maisha yake. Vile vile mtu akikupa siri ukaitoa siri ile, Allah atakuzamisha katika ile sirat ambayo iko. Hata kama mtu mlikorofishana ukatoa siri yake, basi huwezi kupita katika sirat. Na mtu mkikorofishana lakini siri yake kabakia katika kifua, iwe mke au mume, iwe rafiki au ndugu, basi wewe utakuwa katika jiwaza ala sirat, utakuwa rahisi sana kuweza kupita. Hal fakartum fi hadha? Je, mmekaa chini mkafikiria haya? Fahajarun saghir, jiwe dogo, biyadin ghulamin saghir, tena katika mkono wa mtoto mdogo, yaktulu dabbatan adhimatan, inamuua mnyama mkubwa ambayo alizuia watu kuweza kupita. Walakinahu alburhan, lakini haya burhan, Allah amemchagua huyu mtoto, alladhi yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allah akitaka kumuongoza mtu hamletei barua wala hamletei vacation ya aina yoyote kumwalika kuwa wewe ingie msikitini. Utakuta moyo peke yake unaonyesha kuwa una hamu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo peke yake unasema inni taibun ila Allah, mimi narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu atatokea atamwambia fulani acha kuvuta drugs, fulani acha kunywa pombe, fulani acha kadhaa. Moyo wenyewe ukishakuwa umeelekea kwa Allah utaukuta automatically unapata hidaya, na Mola atupe hidaya. Faata rahibu, mnyama amekufa, watu wakamkubali mtoto, basi akaja kwa yule arrahibu. Rahib manake yule shekhe padri. Fa akhbarahu, akamwambia shehe, leo nimefanya jambo kubwa. Faqala lahu arrahib, alivyomuelezea yule shekhe akamwambia neno zito, akaambia aya bunayya anta alyawma afdalu minni, wewe mimi mwalimu wako na mimi ndo nimekufunza, lakini leo daraja yako kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko mimi shekhe wako nilikufungeni. Hapa inaonyesha mwalimu anataka kumpa moyo mwanafunzi wake.
Lakini leo sisi tunajiinua wenyewe kama moshi. Utawaambia watu mnanijua, mnajua elimu yangu, mnajua nimehangaikia vipi, leo mnaniona sina maana. Kwani wewe ukimtangaza Allah, akijulikana Allah, kama wewe hujajulikana utapungukiwa na nini? Na hapa ndipo sisi tulipofeli. Tunapenda kutangaza misimamo yetu, tunashindwa kueleza msimamo wa Allah Subhanahu. Saa nyingine mtu anaacha haki kwa sababu yako tu vile ulivyo, lakini lau ungeeleza Allah basi watu wangemuelewa Allah bila wewe kujulikana. Na huu ndo msimamo. Ndio unakuta kila tunachokifanya WhatsApp, kila unachokifanya ujifanye hivi, yani kila jambo wewe unataka uonekane na watu. Ukiwa shekhe unataka upate wafuasi kama Ibilisi. Mu'min anatakiwa amali zake za siri ziwe nyingi kuliko za dhahir. Wale wengi walofaulu katika nyakati za nyuma walikuwa wakifanya hawataki wajulikane kuwa wao wamefanya. Yule kamsomesha hataki ajulikane kamwe kama yeye ndo kamfunza. Lakini leo mtu atakwambia fatwa yangu mimi ni sahihi kuliko fulani. Haya ni makosa mno. Mu'min anatakiwa kila siku awe mpole. Idha zada ilmu almar'i zada tawadhu'an, mtu anapokuwa msomi zaidi anazidi kujiona mjinga. Wa idha zada jahlu almar'i zada tarafuan, na mtu akiwa dandahedi mjinga anazidi kujiona yeye yuko topu. Tunamwomba Allah atupe salama. Hizi elimu za sasa zimekuwa na mitihani mikubwa sana. Wazee wangu, mwalimu anamwambia anta alyawma afdalu minni, kijana wangu siku ya leo wewe ni bora kuliko mimi. Qad balagha min amrika ma ara, cheo hichi watu wote wameshindwa kupita, lakini wewe umemuua wale mnyama. Maana yake si elimu tu, Allah na wewe amekupa karama. Kuna watu wanapewa karama, wal awliya dhul karamat, mawalio Mwenyezi Mungu wana karama. Manabii wana miujiza, lakini mawalii wana karama. Sahaba alikuwa wakiwa na karama, walipita juu ya bahari na farasi wao. Someni katika historia, mtawaona maswahaba wametembea juu ya bahari katika vita walivyokwenda. Sasa we nani? Sahaba mmoja kati wa moto haswa hakuungua mwili wake. Saidna Umar akaenda kumshumu katika kipaji chake cha uso, akaambia nashukuru nimemwona Ibrahimu wa ummati Muhammad. Lakini haya mambo sharti mtu awe na yakini, sharti uwe na imani ya kweli, Allah ndio atakufanyia mambo kama haya. Akamwambia we kijana wangu, leo na karama, lakini huwezi kupata bure Mwenyezi Mungu akakuacha. Yaani mtu katika dunia huwezi kupanda daraja Mungu akakuacha hivi hivi. Sikiliza, wa innaka satubtala, utapewa mtihani na Allah kwa hicho ulichokuwa nacho. Fa inimtulita, ukipewa mtihani, fala tadulla alayya, naomba usije ukawaambia watu kuwa mimi ndo shekhe wako nilokusomesha. Tumsaleni Mtume. Ahibba, nahtaju ayuha alahibba, vipenzi vyangu, wazee wangu, ya ghali ya qurata aini, tuishi pamoja katika muda huu. Tunahitaji hili alolifanya mwalimu, ila mithli hadha tawadhu'i, huu unyenyekevu wa mwalimu. Maana yake mwalimu anasema wewe ukitaka kumjua mwalimu mwangalie mwanafunzi wake. Maanake mwalimu ni topu zaidi. Na wewe ukitaka kumjua tabia za baba mwangalie kijana wake ndani ya nyumba, utajua tabia za wazazi wale vipi analelewa. Ukimwona kijana mpole, anapenda watu, ana heshima na watu, akigombezwa hakasiriki, bali huzidi kujifunza, ujue kwao ndo wako hivyo. Lakini ukiona umemwambia neno moja akakujia juu akakutukana mwanzo mpaka chini, ujue babake na mamake ndo wako hivyo. Ndo almarhum Sheikh Abdallah Saleh Farsi, wakati uko Unguja miaka hiyo, kuna mtu alimpangisha nyumba akatukana Sheikh Abdallah kutoka kwenye kucha mpaka kwenye utosi, ndio wenyewe kwa Kiswahili wanasema kwenye nyaa mpaka kwenye unywee. Akamtukana Sheikh Abdallah, anamtazama Al-Farsi, alipomwangalia yule bwana akamwambia, tayari mimi nimemaliza kukutukana bwana, nirudishie na wewe. Akaambia, ndugu yangu, mimi kwetu sijafundishwa matusi, nitakutukana vipi? Yule bwana akaibika. Manake Sheikh Abdallah akamtukana tusi kubwa kuliko matusi yote. Manake wewe toka umezaliwa babako na mamako ndio nyimbo anakuimbia hiyo. Lakini mimi nimezaliwa nyumbani, nimesikia Qur'ani na hadithi za Mtume. Sharti tufahamu hizi lugha. Kuna mtu anakutukana Yani we ushangae, lakini amekutukana hali ya juu. Yule muhindi mmoja Mombasa alikuwa na siau. Siau ni vile vipikipiki kama baiskeli vya zamani. Siku hiyo anatoka sokoni Mwembe Tayari pale, akamgusa bwana mmoja wa Kipokomo mguu kidogo, hajamkusudia, bahati mbaya kamkanyaga tu, bahati mbaya, hajamkusudia. Yule bwana kamgeukia yule bwana wa Kihindi, akaanza kumtukana matusi kutoka usubuhi mpaka jua likakaribia kuzama. Ule Muhindi maskini Kiswahili hajui vizuri, anatukanwa, anaangalia, watu wakakusanyika. Alivyomaliza matusi yake akamwambia, kushamaliza wewe? Akasema ndio. Akamwambia, ile tusi yote ya asubuhi mpaka jua kuzama uliontukana na wewe ni juu yako hivyo hivyo. Hajapata tabu ya kurudisha yote, bali alimwambia ile yote. Sasa fikiria, Ndo pale Mtume aliposema ukimtukana baba mwenzako manake umemtukana babako. Ukimtukana mama mwenzako manake umemtukana mamako. Muislamu hatakiwi na tabia za matusi. Muislamu anatakiwa awe mpole, ulimi auhifadhi, kwa sababu tabia ya mtu inajulikana kwenye nini? Kwenye ulimi wake. Tujitahidini sana nyumbani tunakogombana na familia zetu, wake watoto wasisikie nini. Bora baba uonekane mjinga mara alfu, wewe uwe mpole, mama atukane, lakini ukitoka ndani cheka, hasira zako malizia. Naam, ndio ule mama ameona ametukanwa na mumewe, akamwambia I hate you, mimi nakuchukia wewe mke wangu. Kijana mdogo anasikia, yule mtoto akaenda kumuuliza mamake, mama, nini meaning ya I hate you, nakuchukia nini manake? Kiswahili mama akamwambia manake nakupenda. Angalia akabadilisha, I hate you, sina kuchukia. Yeye akamwambia nakupenda, ili hataki babake apate kasoro. Sasa ule mtoto kila akikua anajua I hate you manake na nini? Nakupenda. Siku kawa mkubwa, mtu mzima, babake akafanya jambo zuri sana, lakini mbele za watu akamwambia I hate you, nakupenda baba. Baba akakumbuka aliwahi kumwambia mamake, akamwambia huyu hakusudii kuwa wewe anakuchukia, manake anakupenda, nilifanya hili kukustiri wewe, leo umeona. Sasa mtu anahitajika sana awe na maneno mazuri. Kwa hiyo shekhe akamwambia, aya bunayya anta alyawma afdalu minni, wewe kijana leo una daraja kubwa kuliko mimi. Qad balagha min amrika ma ara, umefika katika daraja kubwa. Fakam li hadhihi alkalimati min alathari albaligh, niambie neno zuri kama hili ukimwambia kijana unamwathiri kiasi gani? Msifu mwanao, msifu kijana wako, unamtengeneza ujasiri. Mnajua sisi wanaume tumeumbwa hivi, watu wa philosophy wanasema au psychology wanasema mwanaume anaathirika kwa maneno. Mfano, mtu anaishi na mke ndani ya nyumba, mwanaume anakuwa dhaifu kwa kitu hiki, mwanamke anapokuwa na ulimi mrefu, anapomtukana, au pengine sio mke, baba au mama, kila wakati we ni mtoto dunderhead, wewe we mjinga, wewe yani una maneno kila wakati, mtoto unamtupia, mtoto unaivunja ile dhamira yake kila wakati. Mwisho wa siku unakuwa humpati mtoto aliyokuwa salama, unakuwa unampata mtoto mwenye ugonjwa wa wasiwasi, mtoto mwenye huzuni, mtoto wa kujitenga, au mtoto aliokuwa na hasira kupita kiasi. Kumbe wewe ndo umenini, umemtrendi vile mwanao, ndo wewe uliomwanzisha. Kwa hiyo tujihifadhi sana na kuwa ni watu wa kukaripia kila wakati. Mtoto unamzalisha sifa ya uoga, ataenda sehemu atashindwa kujidefine na yeye ana haki, lakini kwa sababu anajua baba hakuniacha mimi nijieleze, kidogo kakosea, ngoto ngumi, kacheza mpira sitting room, unaenda unampiga, unaambia wewe hujui uwanja. Mwite mtoto, zungumza naye, mwambie baba, hapa ni wapi? Sikufundishi ni kulea, mnajua, bali nawakumbusha hawa watoto wadogo, nyinyi mnajua na nyinyi ndio mmetulea. Sasa mwite mwanao, fanya naye challenge, utamkuta baba, kweli nimekosea, sitocheza tena. Tayari ushamtengeza ujasiri. Lakini wapi? Ahibati fillah, sisi tunahitaji sana. Akamwambia, lakini hii daraja uliopata mwanangu, Mwenyezi Mungu atakupa mitihani. Wa amma ilmuhu biibtilai falaysa min ilmi alghaibi. Shekhe kamwambia utapata mitihani, haimaanishi shekhe kuwa yeye anajua ilmu iliyojificha, ilmu ya ghaib.
Ni mfano anapopita injinia sehemu, injinia akaiona ile nyumba akasema hii nyumba haitimii mwezi, itaanguka chini. Ile nyumba ikaanguka, injinia atakuwa mchawi? Kwa vipimo vyake na elimu aliyoisoma, nyumba haina ubora kuweza kusimama gorofa mbili. Kwa hiyo imeanguka sababu ya elimu. Na Sheikh alivyoona huyu kijana anavyokuja, hata mimi nilokuwa hapa katika darsa nikiwa nafanya kiikhlasi lazima nitapata mtihani. Hilo nalijua, na kila ambaye alikuwa ameelekea katika njia ya Mwenyezi Mungu anajua. Hata masahaba walipata mitihani. Hata wewe ukisimama vizuri pia utapata mtihani, lakini muombe Mwenyezi Mungu akuhafifishie mtihani huo. Saidina Yusuf kapata mtihani wa kusingiziwa kabaka, kweli Yusuf hakubaka, lakini mtihani tayari lazima nini aupate. Ukiwa unadumisha sala tano, mkeo atakwambia wewe umeanza kusali juzi, hakuna mtihani zaidi ya huo. Mimi ndo nilokutia katika swala, anakutukana tena mbele za watu. Sasa anamwambia innaka satubtala, utapewa mtihani. Ndio nataka tumalizie huo mtihani tusikilize. Bal hiya sunnatullahi ta'ala, kwa sababu mitihani ndo mwenendo wa Allah aliouwekea. La tubaddalu, haubadiliki. Wala tataghayyaru fi kulli man amana bihi, na haubadiliki kwa kila alomwamini Allah subhanahu. Idha ahabba Allah, la ilaha illa Allah. Idha ahabba Allah, Allah akimpenda mja, yusib, anampa mtihani.
Swalieni Mtume.
Alif lam mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Ahasiba an-nas, wanafikiria watu, an yutraku, wawachwe tu katika ulimwengu, an yaqulu amanna, anakula sambusa kafunga Ramadhani kisha ati kesho aende peponi. Urongo bwana. Njia ya pepo si ya mabustani ukaekewa na vilua na mawardi, hapana. Madamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteseka, madamu masahaba aliteseka na mitume aliyopita, lazima na wewe uteseke. Kama hujateswa na watu, utateswa na familia yako, mkeo, watoto wako, majirani. Ndio hii mitihani sasa. Mtu saa nyingine anakuwa mzuri, lakini mkeo anakuwa kiwembe, anakuaibisha kila pahali. Kama Nabii Allah Lut alikuwa mwema, lakini mkewe ndo alikuwa akipiga kampeni za watu kwenda kuharibu vijana wa watu. Mume Mtume Nabii Allah Nuhu alikuwa mwema daraja ya mwisho, lakini mkewe na mwanawe ndo waasi daraja ya mwisho, mwisho akageuzwa jiwe. Umeona? Wewe utaona raha mke na mtoto aende motoni, wewe unaenda peponi utasikia raha. Hii ndo mitihani. Na yubtalu almar ala qadri imani, mtu anapewa mtihani kadri ya imani yake. Kuna mtu anapewa imani mtihani kwenye pilau tu. Utasikia pilau tu kamtia mwenziwe kisu, akala pilau langu mara ngapi? Shilingi 100 tu kamuua mtu. Haya 100 kumuua mtu, lakini imani yake ndio imefikia pale, ile ndio level yake. Tuna dakika 18 ndio tulotumia, dakika 12 ndio zilizobakia. Tujitahidini 18 na hizi tuzimalize vizuri. Kwa hiyo anasema fahunaka ikhtibarun, ukiwa unajifanya mcha Mungu wewe, basi jua kuna mtihani yantadhiruka ayuha almuhtadi, unakusubiri wewe mwenye kuongoka. Wewe unawapa watu sadaka, utapitia mtihani katika sadaka hiyo hiyo. Mwingine unampa sadaka kisha unajua atasemaje? Ah, huyu anajionyesha tu, hana lolote. Hana lolote. Mwingine unampa sadaka jinsi alivyokuwa nazo nyingi ananipa hiki. Angalia binadamu, mmemfanyia ihsani. Huyu ndo binadamu. Kwa hiyo kila njia wewe jitayarishe katika sehemu. Wewe unaswali msikitini unaonekana, na yeye jamaa siku hizi anajifanya sunna nyingi, wale wale watu wa msikitini watasema. Sasa ujue mtihani uko. La yubtaliyanna sidqu sadiq wa kadhbul mudda'i. Kwa nini mnapewa mtihani? Aonekani nani mkweli na nani ni mtu ana pretend. Kulikuwa kuna mtu alikuwa anashindana na mtu, akifanya naye anafanya, akifanya anafanya.
Lakini mtu mwenye ada yake na ikhlasi huwezi kushindana naye, yeye hachoki. Lakini ikiwa wewe una pretend, wewe utachoka. Sijui tumefahamiana? Ikiwa ada yako ukiona watu unasalimia, unacheka, unafurahi, ndio iko ndani ya damu, hata ufanywe ubaya gani we utakuwa vile vile, hubadiliki wewe. Lakini ukijaribu na wewe, ukijaribu kuigiza utafeli miezi miwili tu. Na wasalimia wenyewe hata hawajali bwana, wewe unajifanyisha. Na amali yoyote ya ikhlasi basi hudumu, na amali yoyote ya kujifanyisha huharibika. Wewe ukiona kuna kitendo ulikuwa ukifanya sasa hivi ufanyi tena, jua ilikuwa ina ria ndani yake. Lakini ulikuwa una kitendo unafanya vile vile, unaendelea mpaka kesho, ujue Allah amekubali kitendo hicho. Hicho ndo kipimo tulichowekewa. Afdalul a'mal adwamuha wa in qalla, ubora amali yenye kudumu hata ikiwa katiti, yani chache we ndogo, hiyo ndo bora amali. Ukiacha amali kufanya kwa ajili ya watu ni riaa. Sikiliza, ukiacha kufanya kitendo cha kheri kwa ajili ya kusemwa na watu ni riaa, manake wewe umewafanyia watu. Na ukifanya amali kwa ajili ya watu ni shirki. Sasa wewe jiangalie uko wapi? Kama ukisemwa kidogo tu utakuwa umekasirika na nini, manake wewe ulikuwa ukifanya usisemwe we nani, kasemwa Bwana Mtume. Tumsaleni Mtume Muhammad. Sasa huyu kijana kapewa karama. Sikiliza karama alizopewa. Wakana alghulamu, huyu kijana akawa yubrihu alakmaha, anapoesha wale watu wenye magonjwa vipofu, wal abraswa, na wenye mabalanga. Ukienda na mabalanga kikugusa katika mwili wako unapoa. Hadithi hii si mimi nilosema, ni Bwana Mtume Muhammad. Wa huwa sadiqul masduq, naye mkweli mwenye kusadikishwa ukweli wake. Wayudawi nasa, ikawa huyu kijana anawafanyia watu dawa misairil adwa, katika magonjwa aina yote. Hata mtu akienda na kisonono, ukimwi, donda koo, akiguswa na huyu kijana atapona. Fikiria Mwenyezi Mungu alivyompa. Fasamia jalisun, akasikia katika wale wanaomshauri mfalme, lilmaliki kana kad amia, huyu alikuwa kishakuwa kipofu. Akasikia kuna kijana fulani bwana yuko vizuri, sasa wewe nenda katabaru kwake unaweza ukapona. Faatahu bihadaya kathiratin, yule mshauri wa mfalme akaja na zawadi nyingi kweli kweli, ili arudishiwe nini? Ili arudishiwe nini? Macho yake. La ilaha illa Allah. Sasa sikilizeni. Faqala, yule mshauri wa rais akasema, ma hahuna laka ajmau in anta shafaitani, we kijana we umeona hii mali nilokuja nayo yote ni yako, kama mimi utanipoesha, utanipa shifa, nitapata ponyo. Faqala, sikiliza kijana naye alivyokuwa na ikhlasu, akasema inni la ashfi ahadan, hakika mimi simpoeshi mtu yoyote. Leo watu kenda Nairobi, sijui na huku kwetu pia yako kumeandikwa vibanda, mganga fulani anatokea sehemu fulani, mganga fulani anatibu nyota za watu, mganga fulani anaredesha upendo katika biashara. Wewe umeona wapi wewe? Uongo mtupu tu bwana. Hakuna mwenye kurudisha hadhi yako isipokuwa wewe uzidishe hadhi kwa Allah. Ukimtii Allah, Allah naye atajalia hadhi yako itakuwa juu. Lakini ukimwasi Allah atakuwa siri, na wewe Allah watu watakudharau tu, kwa sababu kuna alama wenye kumwasi special, watu watakukosea adabu wewe. Na hii ndio iko wazi, iko wazi kabisa. Wewe ukitaka kumjua mcha Mungu na mtu asi, mathalan ukitaka kumjua mtu anaokula haramu na mtu anakula halali, vipimo viwili hapa hapa utajua. Ukimwona mtu asubuhi ameamka ameanza kumtukana huyu, akaanza kumzodoa huyu, anaanza, usipate tabu, jua ile haramu anaokula ndio inafanya kazi, inamtamkisha yale. Na ukimwona mtu asubuhi ameanza na dhikrullah, ameanza na kusoma Qur'ani, ukimletea maneno ya kipuzi anakuambia shukran habibi, sijui hivi, ujue si yeye, ile halali anaokula inakataa sifanye vitu vibaya. Hivyo ndio imetuelezea, ndio Allah anasema waqulu qawlan, kuwe semeni maneno mazuri, yuslih lakum a'malukum, itatengeneza vitendo vyenu. Kwa hiyo maneno yanayotengeneza vitendo na maneno ndio yanayoharibu vitendo.
Na ukitaka kuamini hayo, wewe angalia ukiamka asubuhi ukija kusali msikitini swala yako inakuwaje unyenyekevu? Au hata ukisali nyumbani unyenyekevu hali ya juu, lakini ikifika saa 7 saa 10 swala yako utaisali shaghala baghala, kwa sababu asubuhi hujazungumza upwezi mwingi. Kwa hiyo ikhlasu yako inakuwa kubwa. Lakini ukizaingia saa 3 umeingia town huko mjini, oh, ushazungumza vingi vibaya, hata ukija kuswali ile swala haitui. Hii ndo kipimo. Basi tumalizie. Huyu bwana akamwambia, inni la ashfi ahadan, mimi simpi afya yoyote. Sasa nani anaoleta? Angalia sasa anafanya dawa, akasema innama, si vinginevyo, yashfi llaha, Allah ndo anaoleta shifa. Tuseme la ilaha illa Allah. Allah ndo anaoleta nini? Fa in anta, ikiwa wewe amanta billah, umemwamini Allah kuanzia sasa, da'autu Allah, nitamuomba yeye, fashafaka, atakujalia utaona sasa hivi. Na kwa nini ana confidence? Kwa sababu yeye hana yakini yeye, bali anamuomba nani? Ambaye anomtolea macho ndio atakomrudishia. Leo sisi tunaenda mahospitali mengi, tunaenda kwa watu wengi wa tiba, hatuponi kwa sababu anasema mimi ana mimi dokta mzuri, mimi ndo dokta fulani, mimi specialist wa la ilaha illa Allah. Alifeli Saidina Musa. Saidina Musa kaumwa na jino, akakaribia kutaka kukata roho, Mola akamwambia pembezoni mwako kuna mti ukate. Musa akauona, akaukata, akaula majani yake ya nyasi. Pale pale dakika 5 nyingi kapona. Baada 10 sinin, baada ya miaka 10 jino likamrudia tena. Akatafuta ule mti huku na kule, kutafuta, akaupata, akauchukua, akaula, jino likazidi kuuma. Akaula mpaka mwisho akaumaliza, akabakisha mpaka mizizi anaitafuna. Akaambia Rabbi, miaka 10 iliyopita jani tu kidogo likanipa afya, leo umekula mpaka mzizi hamna kitu. Akasema mwanzo uliniumba mimi nikatia hidaya mti, sasa hivi umeumba mti, wacha mti ukupe afya. Hiyo yaqeen natakiwa tuwe nayo. Allahu huwa khaliq, la ilaha illa Allah. Hii yaqini sisi natakiwa tuwe nayo ndugu zangu, tuizalishe kwa watoto wetu. Sisi tuonyeshe wake zetu kuwa Allah ndo raziq, Allah ndo fa'il, Allah ndo hai, Allah ndo mumit. Usionyeshe nguvu zako kwa familia yako, onyesha nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Yule shekhe alotoa msahafu mzima akashindwa pesa ya kutoa nini chapa, akaambiwa kuna sehemu fulani kuna bwana fulani anafanya sana kheri, panda boti nenda wewe. Akapanda boti kwenda kuomba atolewe chapa mswahafu wake uendelee. Alipofika njiani akakutana na bwana mmoja, akamwambia ndo Sheikh fulani? Asema yeye ndiye. Oh, unaenda wapi? Naenda kwa bwana fulani akanisaidie kutoa chapa. Akamuuliza, katika suratul Fatiha ulivyokuwa una tafsiri iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ulitafsiri vipi wewe? Akamwambia hakika wewe tunakuabudu na wewe ndo tunaenda kukuomba msaada. Akamwambia lakini unaenda kwa bwana. Pale pale akageuza boti yake akarudi. Akasema huyo ninaomwabudu na ninamuomba msaada, basi wacha muachie mimi. Pale pale haya imemgonga. Kenda yule bwana alikuwa anamfuata, baada ya siku 3 kaja mwenyewe haswa, bwana mmekuja, nimesikia umetoa mswahafu, mimi nimeleta changu hichi, utoe mswahafu nipate fadhila kwa Allah subhana. Kakata dunia ikamfuata. Lakini sisi dunia leo hakuna tajiri hatumfuati kumuomba. Tena tunamdanganya haswa, bwana kuna 1 2 3 nataka kufanya kheri hii, kumbe uongo, unaenda kununua screen kubwa TV unaweka nyumbani kwako.
Swalieni Mtume.
Utapata wapi manufaa wewe? Ah bwana, mtoto wangu anaumwa taabani, kumbe mtoto mkubwa ni mkewe, ndio mpeleke Salmakoni. Hujui unazungumza uongo, unachukua ize jambo tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Nyie mna hisabu jepesi, lakini kwa Mungu kubwa. Mtu mzuri anaoingia peponi ule mtu ambaye anakufa na haja yake, hasemi kabisa mpaka ukae wewe umfikirie huyu anastahiki, basi akisema sawa alhamdulillah, huyu ndo ataingia peponi. Lakini wewe ikiwa haja zako zote utawaelezea makhluku, lini utamuelezea Khaliq? Utawaelezea viumbe haja zako, lini utamuelezea Muumba? Wa khazainu samawati wal ardhi, anasema indi, khazina mbingu na ardhi zote ni zangu. Lini utamuelezea mwenye khazina na ardhi? Hii mambo inatakikana tutafakari sana. Tumetumia dakika 29.
Tumalize japo dakika 5 inshallah. Huyu bwana akamwambia, ukimwamini Allah fashafaka, Allah atakupa afya, sio mimi. Huyu kwa sababu anataka kuona, maneno machache lakini yakiwa ya ukweli yanaingia rohoni. Kawaida ya maneno yakitoka moyoni yanaingia moyoni, lakini yakitoka kinywani yanaingia huku hutokea huku. Watu hawakufahamu nini unazungumza, watu hawakuelewi kwa sababu kuna kitu umetarget wewe, si Mungu wewe, na Mungu hajalii yakae katika nyoyo za watu. Huyu kazungumza maneno machache lakini akaingia katika mshauri wa mfalme akaelewa. Anasema faamana billahi, akamwamini Allah pale pale. Kusema nimemwamini Allah, fashafahu Allah, akaona pale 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 akaona. Innahu ya ibadallah, enyi waja wa Allah, imanul bari, hii ni imani kubwa, min hadha alghulam, kwa huyu kijana. Fa asbaha mubarikan, imani yake Allah akampa baraka, mustajaba duai, ikawa dua zake zinajibiwa. Yad'u lilmaridh, anamwombea mgonjwa, fayashfa, anapona, biidhnillahi ta'ala min sairi aladwa, kwa idhni ya Allah kwa maradhi yote. Tumsalini Mtume. Huyu bwana baada ya kupona na mali yake akaambiwa chukua mwenyewe. Fajaa jalisul malik, yule mshauri wa mfalme akaondoka akenda kwa mfalme. Na hapa ndo nitamalizia asri kana lilumri baqiya wa kana qad asabahu alama. Akaenda akamwambia, bwana we, nimerudi mimi kwako, lakini mbona leo nakuona unaona? Mfalme anamwambia yule kijana, yule nani wake mshauri, advice, miaka 10 wewe ulikuwa huoni, lakini leo mbona unaona kwa macho yako mawili? Man radda alaika basaraka, nani alokurudishia macho yako wewe? Qala rabbi. Angalia imani kishaingia, walikuwa wakimwogopa, lakini imani akamwambia rabbi, alonirudishia macho yangu ni aloniumba mimi. Qala walaka rabbu ghairi, akaambia wewe una Mungu zaidi yangu? Akacheka akaambia, wewe mwehu, kila siku miaka 10 niko hapo jita Mungu. Qala rabbi wa rabbuka Allah, akaambia sikiliza mfalme, Mola wangu mimi na Mola wako wewe ni Allah. Wala nadri, hapa sisi sote anudhiku, hatujui tucheke, min hadha almalik am nabki, tumcheke huyu mfalme au tulie? Hata nawaambia wewe na Mungu mwingine zaidi yangu. Sinina madhat, miaka imepita, wa hadha arrajulu jalisu, kama wewe Mungu huyu mtu uko nao miaka 10, falam yastati lahu nafan, mbona hujamnufaisha kama Mungu wake wewe? Thumma lam raahu basiran yaqulu laka walaka rabbu ghairi, kisha leo anaona macho, anaona kwa macho yake, unaambia una Mungu mwingine zaidi yangu. Huyo hakuchekwa. Walakinahu istighfafu biuquli ittiba, lakini aliwaharibu watu akili zake. Akamwambia nitakuanza wewe kukuadhibu, si umeona? Kisha naona sema kuna Mungu mwingine. Fa akhadha falam yazal yu'adhibuhu, akaanza kumtesa, mtia misumari ya miguu, piga nyundo kichwani, kumtesa adhabu nyingi, hata dalla ala alghulami, mpaka akamtaja alompa dawa. Sasa tuangalie kisanga cha kijana baadaye inshallah, ikana lilumri baqiya. Je, yeye kijana atamtaja naye shekhe wake? Na je, atacheza pati gani katika jamii ili watu wafahamu haki? Kwa kumalizia, wazee wangu, haya maisha tunayoishi, mwanadamu anatakikana kila wakati ajue maisha yake yako katika milki ya Allah Subhanahu. Maisha yangu mimi na maisha familia yako yako katika mulku Allah. Ukitoka hapa, ukiwa na kijana wako mdogo au mkubwa, ukiwa na ndugu yako wa karibu, mfahamishe kuwa wewe si lolote si chochote. Mwambie inna ma'iya rabbi sayahdin, mwanangu mimi na Allah ndo anaoniongoza. Na wewe ukishikamana na Allah utaishi vizuri zaidi ya mimi ninavyoishi. Lakini wewe ukiwa mbali na Allah utaishi vibaya zaidi ya watu wanaodhalilika. Indama hadhara alwafat Umar ibn Abdul Aziz, Umar Abdul Aziz alipotaka kufa aliwaita watoto wake wote. Mke wake alikuwa anaitwa Fatima, yeye kaoa mtoto wa rais, mtoto naye kaka yake akawa rais na mumewe akawa rais. Lakini Umar akawa juu ya urais wake akakosa cha kuwarithisha watoto wake, yani anakufa hana kitu.
Kuna mtu alikuwa mshauri wake alikuwa anaitwa Rabia ibn Haywa, akaambia ya Umar, atatruku auladak, unawaacha watoto wako bighairi mal, bila chochote. Suleiman ameacha watoto wake ma richest in the man in the world, matajiri, wewe wanao na kila kitu unawaacha. Akawakusanya watoto wake akawaambia, enyi watoto wangu, mwanangu yeyote atakayekuwa na hofu ya Allah, akiishi na ucha Mungu na imani, akafuata sheria alizozileta Allah, huyo hata nikimwacha maskini atatajirika, atakuwa tajiri. Lakini mwanangu yoyote hata nimkusanyie ufalme wa Suleimani wote, lakini akiwa mchafu wa vitendo na kauli, zitafilisika na zitamalizika. Akamaliza hayo maneno, akaambia watoto wake, ondokeni sasa hivi naona watu wanaingia si binadamu wala si katika majini, yani ni malaika. Akatoka mkewe na mtoto wake, kisha akamwambia, ya Rabbi, ana alladhi amartani fa'asaitu, mimi ndo uloniamrisha nikakuasi. Ya Rabbi, hakuna chengine nategemea illa la ilaha illa Allah. Fatala hadhihi alaya, kisha akaisoma aya hii, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin. Tilka darul akhirah, nyumba ya akhira mnaoisikia, naj'aluha, tumewaandalia, lilladhina la yuriduna uluwan fil ardh, wale ambao wanaishi maisha ya kawaida katika ardhi. Alladhina la yaj'aluna fil ardi wala fasada, hawafanyi ufisadi na uharibifu katika nchi. Nchi yao wanaipenda, wanapenda kuleta amani, wanapenda kuleta utulivu, na kukitokea suu tafahum, wao ndo wapatanishaji, wanakumbushana tulindeni taifa letu. Walaqibatu, na watu wa design hii, lilmuttaqini, ndo mwisho wao wacha Mungu ataenda peponi. Thumma mat, baada ya kusema maneno haya akafa. Baada ya kufa, baada ya miaka mitatu, watoto wa Umar ibn Abdul Aziz wanaonekana wanatoa swadaka msikitini na wameachwa mafukara, na wale walioachwa na mali nyingi wa Hishamu na Abdul Malik wanaonekana wanakaa pembezoni msikitini wanaomba wao. Takwa ndio inawainua watu na maasi ndio yanadhalilisha watu. Alilmu inda Allah.